Mtazamaji, tumerudi tena na kujuza dondoo mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani Tanzania na nje ya nyumbani Tanzania. Najua kwamba ni dirisha la usajili, lakini tunajua kuna tetesi mbalimbali ambazo zinazidi kuzungumzwa katika sehemu mbalimbali. Tunajua kwamba mengi ambayo yanaweza kujiri sehemu mbalimbali, lakini nikujuze tu kwa habari kemkem za kimichezo ambazo tupo nazo leo. Na mkongwe wa miaka 38 Angel Di Maria ametengeneza assist 38 kwenye ligi ya mabingwa Ulaya, huku mbili za majuzi zikimfanya kumpita David Beckham aliye mwenye umri wa miaka 36, ni Ryan Giggs mwenye umri wa miaka 41, huku Cristiano Ronaldo mwenye umri wa miaka 40 na Lionel Messi pekee mwenye umri wa miaka 39 aliyotengeneza assist zaidi yake kwenye mashindano hayo. Ni mengi ambayo anaweza kukujuza katika michezo hiyo, lakini tukielekea kule Biashara United, CEO wa zamani wa Biashara United ya Mara Melvin Nation amesema timu ina hali mbaya timu hiyo ina hali mbaya, wanashindwa hata kusafiri kuelekea Mbeya kwenye mchezo wa championship dhidi ya Mbeya City. Amesema akiachana na kushindwa kusafiri, lakini kocha wa benchi la ufundi pamoja na wachezaji kadhaa wameondoka na timu imebaki na wachezaji 12 tu. Tunaona kwamba mambo hayo ambayo tunaweza kuyaona, ukata umeweza kuwasumbua Biashara United. Na bado tukisalia katika dondoo mbalimbali, ni kitu ambacho ya kukumbusha tu mtazamaji wa Lumen TV ni habari kemkem. Na mchezaji wa zamani wa Manchester United Ashley Young mwenye umri wa miaka 39 anaweza kukutana na mtoto wake wa kiume Taylor Young mwenye umri wa miaka 18 baada ya draw iliyofanyika usiku huu wa Everton Football Club itakutana na Peterborough United katika raundi ya tatu ya kombe la FA. Wakati huo Ashley Young yeye akisema wow, dreams must come true. Kwa hiyo anakutana na mtoto wake katika michuano ya kombe la FA. Na jana kulikuwa na michezo huko katika michezo iliyochezwa hapo jana ya FA, mchezo uliochezwa jana hapo ilikuwa Al Nassr dhidi ya Al Sadd. Wakati huo akina Ronaldo wakichabangwa kwa magoli 2-1. Vipi mzee, kuna kitu gani ambacho umeweza kukifanya kimetokea huko? Na beki wakati wa kutamaniwa katika klabu ya FC FAR Rabat Henock Inonga, wengi walimjua kama Baka Inonga, amepata jeraha, atakuwa nje ya uwanja kwa wiki tatu. Ni moja ambayo kwamba atakuwa vizuri katika michezo hiyo. FA raundi ya tatu ni kati Arsenal itakutana na klabu ya Manchester United kwenye mchezo wa raundi ya tatu wa kombe la Emirates FA. Mchezo huu utakaopigwa mnamo Januari 11, 2025 katika uwanja wa Emirates. Mashetani wa London dhidi ya washika mitutu wa London. Ni kipi ambacho kitazidi, yupi atakuwa bora katika mchezo huo ambao wataweza kufanya? Tunajua kwamba wana michezo na wengi ambao mnajua kwamba kipi ambacho kitazidi kuendelea, kipi ambacho tunaweza kufanya katika sehemu mbalimbali. Na kipa zamani wa Al Nassr Walid Abdul amethibitisha kuwa Don Cristiano Ronaldo anataka kusilimu. Walid alisema kwenye kipindi hicho kikao cha mwisho kwenye chaneli ya Saudi Arabia, akwambia sikuogopa kuzungumza mbele ya Ronaldo kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa mara ya kwanza. Nilisimama na kusema na kila mtu kama kiongozi wa timu ni kusi wasiwasi kama wengine waliosema. Aliongeza kwamba nilikuwa karibu na Cristiano Ronaldo mwanzo kwa sababu alikuwa ajui utamaduni wa nchi ya klabu. Mambo mengine alifurahi hilo, kila mara aliniuliza kuhusu maelezo fulani, lakini Ronaldo angependa kusilimu. Nilizungumza naye kuhusu suala hili, alipendezwa nalo. Aliwahi kusujudu uwanjani baada ya kufunga bao pamoja na kuwataka wachezaji kila mara kusali na mambo mengine yanayohusiana na dini ya Kiislamu. Ni mambo hayo yanazungumzwa na hapa habari picha namuona Cristiano Ronaldo ambaye anaweza ameweza kuyafanya hivyo. Lakini hapo tukielekea kule katika klabu ya Yanga hapa nyumbani yenye makazi yake ya Twiga na Jangwani, klabu ya Yanga imemtaka meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali kutoka hadharani na kuomba radhi kwa matashi wanayodai amechafua klabu ya Yanga, bali na hili wanafidia fidia ya shilingi bilioni 10. Kauli hiyo ya Ahmed Ally iliyosababisha haya. Pacome amemaliza mkataba, anasema tukiona anafaa tuhangaike naye. Pacome amemaliza mkataba ndani ya Yanga na hana mpango wa kuongeza. Anasema mtanyoa ndevu mwaka huu, hana mpango wa kuongeza, amechoka kuchomwa sindano kila siku kama anazuia mimba. Ni moja ayaweza kuzungumza hayo Ahmed Ally. Lakini habari nyingine mengine anasema tunaangalia kiwango chake kama kinaridhisha, tunahangaika naye, lakini kama ataendelea na mwenendo kama anaendelea nao tutawaachia kama tulivyowaachia Chama na tunataja majina live, hakuna kutumia kodi. Lakini mambo ambayo aliweza kuzungumza hao na wao wanahitaji aweze kulipa kiasi cha faini cha bilioni 10. Ni moja ambayo ya kimichezo hao kwamba ameweza kuchafua hayo. Lakini katika shirikisho la soka barani Afrika CAF limemteua mwamuzi wa kati Daniel Nii Ayelair raia wa Ghana kusimamia mchezo wa pili wa hatua ya makundi kati ya wenyeji MC Alger dhidi ya Yanga utapigwa Algeria Disemba 7 kwenye uwanja wa Du wa 5 Juliet. Lakini Laria aliyeanza kuelezeshwa kuwa mwamuzi wa kimataifa FIFA tangu mwaka 2014 amekuwa mwiba mkali zaidi katika timu za ugenini kutokana na rekodi zake tangu achezeshe michuano hiyo, jambo ambalo Yanga inapaswa kujipanga ipasavyo kushindana. Lakini mwamuzi huyo anakumbukwa kwa pia na kikosi hicho cha Jangwani, kwani aliwahi kuchezesha Yanga ilipochapwa ugenini magoli 4 kwa yai mabao dhidi ya UMC Alger Algeria, zikiwa kundi D la kombe la shirikisho Afrika hatua za makundi, mechi iliyopigwa Mei 6, 2018. Katika kundi hilo MC Alger ilimaliza kinara na pointi 11 ikifungwa ikifuatiwa na Rayon Sport iliyokuwa na pointi 9, huku Gor Mahia ikishika nafasi ya tatu na pointi 8, wakati Yanga iliburuzwa mkia baada ya kukusanya pointi 4 tu. Pia alichezesha katika ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi ambao Simba ilishinda 6 ya mabao 6 dhidi ya Jwaneng Galaxy katika mchezo wa kundi B uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Machi 2, 2024. Ni mambo hayo ambayo yameweza kuzungumzwa katika habari za kimichezo na burudani. Mtazamaji, bado nipo nawe katika dondoo mbalimbali za kimichezo. Tuangalie hayo ni moja ambayo tumeweza kuzungumza yaliyoweza kurindima na kujua habari kemkem za kimichezo ambazo tunazipata. Lakini ukiingia pale katika mitandao yetu ya kijamii, ukiingia pale YouTube andika Lumen Online TV unatupata. Tunakuwa mubashara katika dondoo na habari kemkem za kimichezo na kipi ambacho unatamani kujipata na wewe unajitafuta au unatamani kujua katika habari za kimichezo na burudani, unaungana nasi kupitia Lumen Online TV. Ukiingia pale Lumen Online TV unatupata, tunakuwa mubashara kabisa, ikiwa ni Disemba ya tarehe 3 mwaka 2024, habari unazozipata katika sehemu mbali mbali. Na tukiachana hapo ni kujuza tu katika tetesi mbalimbali za barani Ulaya, tunajua kuna mengi ambayo yanazidi kuendelea, yupi anaenda sehemu mbalimbali na yupi anatamani na yupi anawindwa katika klabu sehemu fulani. Na tukielekea barani Ulaya, tukianza kule katika klabu ya Real Madrid ya Uhispania. Klabu ya Real Madrid imewasiliana na beki wa Ureno Diogo Dalot mwenye umri wa miaka 25 na ameambiwa na Manchester United itadai paundi milioni 41.5. Hata hivyo, beki wa Liverpool na Uingereza Trent Alexander-Arnold mwenye umri wa miaka 26 anawasiliana kwa kipaumbele cha mabingwa hao wa Uhispania. Habari hizo lakini habari nyingine Katika tetesi mbalimbali nyingine, winga wa Misri Mohamed Salah yuko tayari kusaini kandarasi mpya mwaka mmoja katika klabu ya Liverpool, lakini mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 anazidi kukasirishwa na jinsi klabu hiyo inavyoshughulikia mazungumzo hayo. Na tukiachana hapo, tukielekea kule Paris Saint-Germain, klabu ya Paris Saint-Germain PSG hawajafanya mazungumzo na Salah licha ya kuhusishwa na winga huyo wa Misri. Na tukiachana hapo, tukielekea kule kwa West Ham United, klabu ya West Ham United wanafikiria kocha wa Porto Sergio Conceição kuchukua nafasi ya Julen Lopetegui ambaye mustakabali wake kama kocha kukabiliwa shinikizo kubwa. Lakini mkufunzi wa Manchester United Ruben Amorim anatazamiwa kufanya mazungumzo kuhusu mkataba mpya winga wa Ivory Coast Amad Diallo mwenye umri wa miaka 22 ambaye kandarasi yake inakamilika msimu wa joto. Tukiachana hapo, tukielekea kule kwa Mabavaria Bayern Munich, klabu ya Bayern Munich ya Ujerumani wameanza mazungumzo ya kuongeza mkataba wa winga wa Ujerumani Leroy Sane mwenye umri wa miaka 28. Wakati huo mwanzo Leroy Sane yeye alikuwa anazungumza kwamba anatamani kurudi Premier katika ligi kuu ya Uingereza. Na tukielekea kule Leicester City, klabu ya Leicester City wanafikiria kusitisha mkataba wa mkopo wa msimu mzima kwa mshambuliaji wa Crystal Palace Odsonne Edouard mwenye umri wa miaka 26 mwezi Januari. Wakati huo Wayne Rooney anapigania kibarua chake kama mkufunzi wa Plymouth Argyle baada ya matokeo mabaya mechi zijazo za nyumbani dhidi ya Oxford United pamoja na Swansea City zinakadiriwa kuwa muhimu. Wakati huo Real Madrid wanapanga kumpa beki wa Hispania Raul Asensio mkataba mpya wenye masharti bora zaidi. Na tukielekea kule Villa Park, klabu ya Aston Villa italenga beki mpya wa kulia kwenye dirisha dogo la usajili Januari. Na klabu ya Tottenham Hotspur pamoja na Newcastle United wanafuatilia beki wa Lens na Uzbekistan Abdukodir Khusanov mwenye umri wa miaka 20 kusajiliwa katika kipindi hicho cha katika dirisha dogo. Wakati huo West Ham United wamenunua kumpa Vladimir Coufal mkataba mpya badala ya kumuuza beki huyo wa kulia wa Jamhuri ya Czech mwenye umri wa miaka 32. Na mtazamaji, nao unatufuatilia kupitia mtandao yetu ya kijamii. Hizo ndizo zilikuwa habari na tetesi mbalimbali ambazo za kimichezo umeweza kuzipata asubuhi ya nguvu. Unajua kwamba asubuhi ya nguvu ambao unaipata kupitia Lumen Online TV, kipindi ya 1 ni Hello City ambacho nilikuwa nakupatia dondoo mbalimbali za kimichezo. Vile vile asubuhi tulianza na